Nimeanza leo na Njocoba nikusanye bilioni 1 na milioni 484. Kesho nakuja kwenye SACCOS na vikoba, nakuja kwenye vyama vya ushirika na AMCOS zote. Hakuna atakayebaki salama.
Ni sauti ya mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka alipokutana na wadaiwa hao katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Njombe na kutoa siku 14 pekee kwa wadaiwa hao kuhakikisha wanarejesha fedha hizo zinazopindukia bilioni 1 na milioni 400 katika benki hiyo ili zirejeshwe kwa wananchi maskini ambao wamedhulumiwa fedha zao.
Ninaanza na ninyi ambao mmeifilisi benki ya Njocoba. Wananchi maskini wanaidai benki. Ninyi mmechukua fedha hamtaki kuzirejesha. Nawapa vyombo vya ulinzi na usalama, mkae na watu hawa kwa wiki mbili. Nazitaka bilioni 1 na milioni 484 laki 461 512 na senti 24 ziwe zimelipwa. RPC wapi? Wewe ndio mwenyekiti. Nataka bilioni 1 na milioni 484. Na nimewapa ofisi pale kwenye ofisi ya TAKUKURU, kamanda wa TAKUKURU wa mkoa simama. Pale kwako ndio watu wote watakwenda pale kusaini mkataba na ninyi. Wote nimewapa wiki mbili. Wiki mbili hizo mwe mmelipa fedha zote mnazodaiwa na benki ya Njocoba. Nataka fedha hizi nizipate nigawe kwa wananchi maskini. Benki Kuu igawe fedha hizi kwa wananchi maskini ambao walichanga kuanzisha Njocoba. Kwa hao ambao wako hapa Njombe wote, watu wote hao walio kwenye ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 ambao wana milioni 6, 5, 8, 10 mpaka 87. Wale wote kagueni akaunti zao na transaction zao kwenye mabenki yote, ili ikiwezekana mna seize akaunti zao, mrejeshe hela za wananchi. Nazitaka hizo fedha ndani ya wiki mbili. Tunaelewana?
Aidha, mkuu wa mkoa wa Njombe amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani hapa kuhakikisha kuwa fedha zilizokuwa zikikopeshwa kwa vijana na wanawake na hazikurejeshwa katika akaunti za halmashauri husika, kuhakikisha maafisa ushirika wanazifuata fedha hizo kwa vikundi husika ili zirejee katika akaunti za halmashauri.
Kama zilikuwa ni fedha zenu ziingie kwenye akaunti zenu, mnipe orodha ya vikundi vya vijana na wanawake ambao walikuwa wamekopeshwa fedha na wamezirejesha, na wale ambao hawakurejesha mwambie maafisa ushirika wafuate fedha hizo. Kama ni zile za halmashauri zirudi kwenye akaunti ya halmashauri na niwekee tiki kwamba hawa wamelipa.
Baadhi ya wananchi mkoani hapa waliozungumza na kituo hiki wanapongeza hatua hiyo ya serikali kuanza kuzifuatilia fedha za wananchi ambazo zilikuwa mikononi mwa watu wachache na kusema kuwa hiyo itasaidia kuwapa nguvu wananchi kuiamini serikali yao.
Nafikiri naipongeza serikali kulitazama hilo kwa muhimu, na nafikiri nalipongeza wafanye hilo kusudi ikiwezekana warudishe ile benki ya Njocoba iwe kwenye system kama mara ya kwanza ilivyokuwa.
Benki ya Wananchi Njocoba miaka kadhaa iliyopita ilijipambanua kuwa ni benki ambayo inaweza kumsaidia mkulima wa hali ya chini, lakini mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2018 benki hiyo iliwekwa chini ya ufilisi na hivyo kushindwa kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Njombe. Kutoka hapa mkoani Njombe, jina langu ni Ibrahim Godfrey Mlele.